Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Karibu sana Hassan Mwakinyo. Kubwa zaidi ni nafasi ya kuweza kuzungumza na Watanzania, lakini pia kuzungumza na mashabiki. Nini ambacho kimepelekea haswa kufikia kwenye wewe mwenyewe kuweza kutoa kuahirisha?
Kuahirisha.
Asante, nashukuru Mwenyezi Mungu kufika hapa na kupata hii nafasi kuzungumza na washabiki zangu. Kuna changamoto ya makubaliano kati yangu na promotion ambayo nafanya nayo kazi.
Promoter manake.
Cha kwanza niliwafuatilia wale watu promotion yao walivyokuwa wamepropose kufanya kazi na mimi, na nikakuta tuhuma kwa maboksa waliofanya nao kazi kwamba maboksa wengine hawakuwahi kulipwa, wanazungushwa na nini, lakini nikawa nafikiri labda ni hila tu za maboksa wetu wa nyumbani kwa kuendeleza kuelewana na mapromota. Wakati mwingine wanataka event ikiisha tu mtu apewe hela usiku huo huo, hata kama mtu ni event yake ya kwanza. Kwa hiyo sikulichukulia sana. Lakini pili, mkurugenzi wa hiyo kampuni nilikutanishwa naye na mmoja ya watu ambao nawaheshimu sana. Kwa hivyo nilimchukua kwa heshima ile ambayo nilitambulishwa na ule mtu. Moja ya makubaliano yetu ilikuwa ni kufanya kazi kama promotion mbili na sio promotion na bondia. Lakini lengo lilikuwa ni kila mmoja kuwa na haki aidha ya kuleta sponsor au kuleta jambo mezani na kulijadili, na sio kuwa wao ni promotion basi wana uwezo watakalolisema ndio lifanyike hilo. Kwa maana ya kuwa promotion mbili na nafasi ya kuwaleta boxers wangu ambao na train nao au nimewaandaa na wao wapate nafasi ya kupigana katika hilo pambano ambalo nitashiriki. Sasa baadaye kulizuka utata ambao promotion walikwama katika fedha, kwa wakawa wanahitaji other company au other promotion ya boxing kusapotiana, kushirikiana nayo ili kuweza kulifanya hili jambo liwe. Hiyo ilikuwa ni kinyume na utaratibu, kwa sababu ilitakiwa kila kitu watakachokuwa wanakusudia kukifanya na mimi nijue, hata kama sitakuwa na mchango, lakini karatasi ambayo ina makubaliano na sisi ilikuwa inaruhusu hivyo. Kwa baadaye wakaja wakaingia mkataba na promoter mmoja ambaye huyo promoter sisi hatuna uhusiano naye katika kazi kwa changamoto zetu nyingine binafsi ambayo iko nje ya hiyo ambayo tunafanya nayo kazi.
Sasa.
Kwa nilipolisikia lile swala nikamwambia, jamani, nimesikia kuna jambo kadha kadha kutoka kwa watu wa pembeni, kuna ukweli katika hili? Wakaniambia hakuna ukweli. Tukawa tunaendelea na pambano, baadaye mambo yanazidi. Nasikia tena kuna changamoto hii na hii, kuna ukweli? Hapana, unatuamini sisi na nini? Na ule mzee kila nikiwasiliana naye anakuwa yuko kanisani, nini, ni mtu ambaye wa imani sana. Kwa hiyo nikawa naamini hichi kitu sio cha kweli. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda jambo linazidi kukua. Baadaye nikawa naona hakuna ukweli katika huyu promoter. Nikawa sasa kila tunachokizungumza mimi na yeye nakitunza ili kije kinifae baadaye kama uthibitisho. Kwa wakati tunaendelea vile, baadaye nikamwambia bwana, ili swala kama liko serious sana, naomba muachane na hii habari ya promotion nyingine mnayohusiana nayo, kwa sababu itakachotokea mimi event nitashindwa kufanya, kwa sababu itakuwa mko nyuma na makubaliano. Wakasema event yako sisi tunataka tufanye ya mkanda kama tulivyokubaliana. Kwa hiyo kama akiingia huyu promoter ambaye humtaki au hauhusiani naye vizuri, angeweza kutupa fedha ya kusisi kulipia mkanda, lakini kwa kuwa hayupo, manake inabidi wewe utafute mtu wa kulipia mkanda. Nikasema sawa, mkanda ofa yake, pasi yake ilikuwa dola 4750 ambayo tulijitolea sisi kujilipia wenyewe kwa lengo la kwamba promoter aachane na watu wengine. Tukaendelea baadaye tukaja kwenye mpinzani wa kucheza naye ambaye yule Mkenya baadaye alitiwa maneno nafikiri na watu wa Kenya kwamba wewe unapigana na boxer mkubwa Tanzania, kwa nini unakubali kulipwa pasi ndogo? Nafikiri akaongeza dau.
Okay.
Kuongeza dau wakashindwa ku afford kitu ambacho amependekeza Mkenya. Kwa Mkenya baadaye nafikiri akaahirisha pambano katika sababu ambazo hazijulikani, unaona? Lakini sababu ilikuwa ni pesa. Muda mchache uliobaki hatukuweza kupata boxer ambaye anaweza kuwa replacement wa yule jamaa. Kwa hiyo ikabidi watafute mpinzani mwingine ambaye atakuwa anatoka kwa Afrika kwa haraka, ambaye anaweza kuziba hiyo nafasi, kwa sababu zilikuwa zimebaki siku tatu tu au siku mbili.
Sasa.
Kwa hiyo tukapata mpinzani ambaye ofa yake ilikuja juu ya ofa waliokuwa nayo. Nikasema kwa sababu dhamira ni Kulifanya hili jambo litokee. Mimi washabiki zangu wanataka kuniona, mimi mwenyewe binafsi nataka kujiona nimefikia wapi katika maandalizi yangu, kwa hivyo nataka hili jambo litokee. Tukafanya mazungumzo na ule boxer, akataja amount anayotaka, akasema sawa, ili jambo lisishindikane, tukutane katikati, promoter atoe nusu alokuwa nayo na sisi tutaongezea ili jambo lifanye nini, jambo liendelee katika makubaliano ambayo tunafanya kazi sisi na wao, hakuna mtu mwingine nyuma yetu.
Sawa sawa.
Mpaka siku za uzito zinakaribia kufika, ambayo ni jana, tukawa tunaona wale watu ambao hawatutaki kuhusiana nao wamefika pale kwenye kupima uzito kinyume na makubaliano yetu. E bwana, ili swala nyinyi mlilikataa na mkaapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba hichi kitu sio kweli na sasa hivi iko hivi, likoje? Akasema ni kweli hawa watu hawana nafasi. Mpaka siku ya pambano akawa anakataa. Umeona? Hawa watu hawana nafasi, na ambacho nataka kukifanya mimi nasubiri wakimaliza kupima uzito. Kuna triki naitengeneza, triki ambayo wale maboksa wakienda kupima afya, vipimo vyao vya afya vitaonyesha kwamba afya zao haziruhusu wao kupigana. Kwa hiyo tutafuta mapambano yao kwa staili hiyo. Lakini mimi akili yangu ikaniambia kwamba hawa wanataka kufanya hivi ili mimi nipime uzito. Kesho nikija ulingoni nikiona wale watu wamepanda na mimi nitakataa kupanda, watanichafua mimi kwa sababu itaonekana kama pambano ulikuwa ulitake, kwa nini jana umekubali kupima uzito?
Na hilo ndo swali kubwa kwa watu.
Akili yangu mimi ikawa imekataa hapo. Kuna watu na waheshimu sana kwenye kamisheni ya ngumi, wakawatumia wale watu waje kuniconvince mimi, nikamwambia hili jambo kama nalifanya imani yangu iko kwa Mungu na wewe wanihakikishia. Asema nakuhakikishia. Unaona? Tukakubali sisi kwenda kupima uzito pale. Baada ya hapo tunataka tuone kikao, maana walisema baada ya kupima uzito kutakuwa na kikao. Unaona? Baada ya kupima uzito tumechanguka. Kikao mbona tukioni na mwendelezo wa jambo likoje? Tunawapigia simu viongozi tujue nyinyi ndio mlikuwa wadhamini wa haya maneno, tumefikia wapi? Viongozi wasema bwana sikiliza, wewe kama una cha kufanya fanya, pale ushauzwa na hakuna ambacho kitabadilika na maboksa wote watapigana kinyume na utaratibu ambao. Sasa promoter alinipa wasiwasi kwa sababu kwanza wanatuhuma za kula hela za maboksa wakati wa nyuma, lakini pili ilitakana sisi tuende katika makubaliano yetu kama ambavyo tulikubaliana nao. Kwa kwanza nikawa nataka kama nitapanda ulingoni, na maana kila tulichokubaliana nipewe kabla sijapanda ulingoni, kwa sababu ni watu wa kubadilika muda wote, anamtaja Mungu lakini ndo mtu ambaye amegeuka. Tuna voice ambazo za maongezi tumezirekodi, nafikiri hizi tunaweza tukazitumia kama tutafika mahakamani. Ingekuwa sio rasmi ningeziweka hapa mkasikia namna alivyokuwa anajiapiza kwamba hili jambo halitawezekana na baadaye lilivyokuwa. Sasa nafikiri alinichukulia poa kwa sababu alikuwa hajui kama nina misimamo namna gani, na nafikiri alinichukulia kwa utoto kama ambavyo utu uzima wake anaona anaweza kunizaa, basi anaamini anaweza kunicontrol juu ya kila kitu. Kwa hivyo sisi tuko tayari kupigana na tumetoka na timu yangu mpaka kuja hapa, tuna dhamira kupigana mpaka tumeweza kutoa hela karibia dola 4,000 3,000 katika pasi yangu mimi kumpa bondia ninayepigana naye, manake nina dhamira ya kupigana. Lakini limeshindikana kwa sababu hata Azam dhamira yao ni njema, lakini hawawezi kulitatua hili kwa sababu kaingia mkataba kama wanataka wafunge ndoa za maisha, kwamba ni mkataba ambao ni mgumu. Kwa hiyo kwa namna hiyo mimi sitaweza kupanda ulingoni, lakini niweke wazi kwa mashabiki kwamba sipandi ulingoni kwa sababu eti sio kama naogopa, nimejiandaa vya kutosha na uhitaji kama leo litaekwa sawa hilo na uwezo wa kupigana. Lakini pia nimeposti vile jana kwa sababu walikuwa wanataka kuuza tiketi kwa kutumia jina langu, alafu baadaye niwe sionekane, manake wawachome. Na mimi washabiki zangu wengi ni watu ambao hawana kitu, wanajichanga wanunue vingamuzi, wengine waje kukata tiketi alafu waje wanione pale, itakuwa vichekesho. Kwa pia jambo jingine ambalo sijapendwa ni kwamba wao kuchukia kwamba kwa nini nimesema vile jana, kwa sababu ningekausha tu ili watu wanunue tiketi alafu mimi nisije, maana yake kwamba mimi niharibikiwe, wao wawe wako sehemu salama. Kwa hiyo niliona kile sio sawa, na ndio maana ikabidi niliweke wazi na jambo liko kwenye taswira kama hiyo.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.